Ndani ya saa 2 tunazama ndani ya mpango mzima wa Bunge la Maisha asubuhi ya leo. Kumbuka awali pale nilikuwa nimekuambia kwamba unaweza kuungana nasi, jadili nasi kupitia 0719 012700 ndani ya studio kama kawa kama dawa, hashtag inabaki pale Rio na Sugar Boy. Niite Menman Rio, kipenda niite G Baba hapa.
You call me Sugar Boy, Sugar Boy is the Q boy.
Upande wa pili mgeni wetu ndani ya studio ashawasili Dr. Barrack Muluka ambaye ndiyo SG ukipenda Secretary General ndani ya chama cha DNA pale. Tuko tunapiga naye gumzo moja mbili tatu, angalie bwana mambo yanaenda namna gani, taifa linaenda vipi, maoni yake, chama chake, malengo ni gani, mengi na zaidi asubuhi ya leo. Bila kupoteza wakati, good morning sir.
Morning, morning Rio Tinto au ni Rio de Janeiro. Na nasemaje hilo jina? Mnajua sasa vijana mwaja na majina mapya mapya, sisi wengine wazee yanatutatiza.
Kidogo ndio mtindo wa kisasa, anaitwa Main Man Rio. Mi najiita Sugar Boy.
Sugar Boy. Sugar Ray Leonard, umemfahamu?
Sugar
Ray Leonard.
Ni wa wapi huyo?
Basi alikuwa mwanandondi katika nyakati zake.
Okay.
Hakuwa mchezo.
Mimi pia ukileta kindondi sipo vibaya bwana Muluka.
Na mimi ni Bruce Lee.
Nasema vibaya hapa, mateke na mangumi yanaruka.
Bruce Lee nakupatia kitu kinaitwa gidambarai. Gidambarai, unajua hiyo gidanzuki.
Gidanzuki.
Jamani, ni mafunzo ya taekwondo huku ndani ama ni vipi? Anyway, good morning sir.
Morning, mambo?
Uko salama?
Niko poa.
Kwa mpigo tena zaidi asubuhi ya leo daktari, tutajadili mawili matatu, lakini kabla tuende mbali, natumai kwamba uko na nakala yako ya gazeti la The Standard pale.
Naiona hapa.
Na ukiangalia pale front page tunaona mambo yanabadilika, things are changing, na ilikuwa ni masuala yote ya lose faith, losing faith, and at last faith has been restored.
Faith alikuwa na haki ya kwenda upande huo na kwenda kutizama kuona yale yaliyokuwa yanajiri kule.
Ndio.
Na mimi sikuamini kama kwamba ataketi huko muda mrefu.
Ndio.
Na wajua wakombozi lazima wakati mwingine waende wakaketi na wale mababe.
Ndio.
Na waweze kujifunza yale yanayojiri kule. Wanapotoka wakija wakituambia sasa ni hivi na hivi.
Ndio.
Tunaweza kuamini. Kwa mfano yule Musa aliishi katika nyumba ya Farao, yule Danieli aliishi katika nyumba ya Nebukadneza na wengineo wengineo namna hiyo. Kwa hivyo mimi sina tatizo lolote na Faith na sikuweza kupoteza imani kwa Faith.
Lakini Faith ni kama amepoteza imani kwa serikali katika njia moja au nyingine, akisema kwamba yeye haoni matumaini ya lile jopo lililotengenezwa pale na rais kutekeleza yale majukumu ambayo yalipaswa kuwa yanatekelezwa. Je, kwa maoni yako daktari, yale ambayo yalikuwa yanafaa kutekelezwa, mojawapo ikiwa ni fidia, compensation ile kwa wale ambao walipoteza wapendwa wao kwa maandamano, kwa maoni yako, je, unadhani ya kwamba jambo hilo litapata kutimizwa kweli?
Kitu cha kwanza tuzungumzie Faith kidogo na tukumbushane kwamba Faith alipokuwa akiingia kule, hata alipokuwa akichukua kiapo cha kufanya hiyo kazi, alitueleza kwamba iwapo nitafika kule na nipate ni mzaha tu nitang'atuka. Na amefika kule akapata ni mizaha tu na ameng'atuka, licha na ukweli ya kwamba mikakati ya hilo jopo imeweza kuwa imesitishwa kwa kiasi na mahakama kutokana na kesi ambazo ziliwasilishwa kule na Wakenya tofauti tofauti. Ukitizama, na kwa sababu ni mambo ambayo bado yako mbele ya mahakama, hatuwezi kuyazungumzia kwa undani sana, lakini ukitizama tu hata kwa juu juu kwa juu, inakuwa ni vigumu kuelewa ni vipi ambavyo tutaanza kuzungumzia kuweza kutoa fidia kwa wale walioathiriwa na familia zao, wakati ambapo haki kupitia mahakama haijatolewa. Kwamba wale ambao waliuawa kwa mfano, tujue ni akina nani waliwaua na wale waliowaua waweze kuchukuliwa hatua, na kisha baadaye ndio tuweze kuzungumzia vitu kama vya ridhaa katika kupeanwa kwa hela kiasi au viasi ambavyo Vitakuwa vimeamuliwa. Wale ambao waliumizwa, wale ambao walivunjwa, wale ambao mali zao zilipotea, lazima pia tuweze kujua wahusika wakuu walikuwa ni akina nani. Na tuende tupelekane hadi juu juu zaidi tuweze kujua kwamba wale waliopeana amri ya hayo mambo walikuwa ni akina nani, kwa sababu amri hupeanwa, na ukienda kule ambako wao hufunzwa utaambiwa kwamba amri inashinda yule ambaye amepeana hiyo amri. Kwa hivyo wale wanaovunja, wale wanaopiga watu risasi kwa miguu, hiyo amri imetoka wapi?
Ndio. Marekebisho kama hayo, maswali kama hayo kwanza yanafaa kujibiwa. Lakini kwa maoni yako mheshimiwa, ukisikia baadhi ya viongozi ambao wanatamka matamshi kama hayo, ambao wanasema kwamba risasi zipigwe, Wakenya kusema kwamba ni kama njia moja kuonyesha tu Wakenya waangaishwe. Je, katika maoni yako ni uongozi wa aina gani huo ambao unaweza ukatamka maneno kama hayo? Je, unaona kwamba Wakenya wanagandamizwa katika njia moja au nyingine?
Ni matumizi mabaya ya mamlaka.
Ndio.
Serikali au uongozi ni kitu ambacho lazima kiambatane na kuidhini ya wale ambao wanaongozwa. Wanaoongozwa wanakubali kwamba kuna serikali na serikali inaongoza vizuri kwa njia ya kidemokrasia. Tunapozungumzia demokrasia, mara nyingi watu hufikiria kwamba demokrasia ni kule kupiga kura, kwenda kwa debe kumchagua kiongozi na kusema kwamba sasa tumeshiriki katika mchakato wa kidemokrasia na sasa tuko na serikali ambayo ni ya kidemokrasia. La hasha. Demokrasia ni mtindo wa uongozi. Wale wanaoongoza, je, wanapeana nafasi kwa watu kuweza kujieleza? Je, wanapeana nafasi sawa katika mapato na katika nafasi mbalimbali zinazotokana na kuweza kunufaika katika nchi, kwa mfano nafasi za kazi, nafasi za kushiriki katika vitu na nyanja mbalimbali. Ndiyo demokrasia. Wakati tunapoenda kwenye uchaguzi ni kuthibitisha tu kwamba wameongoza vizuri, na kama hawajaongoza vizuri tuwaondoe, tuwaweke wengine ambao tuamini kwamba wataongoza vizuri, na wao pia wasipoongoza vizuri pia tutawapiga kalamu wakati unapofika. Hivyo basi, mmojawapo wa njia za kuweza kujieleza ni kule kufanya maandamano. Maandamano huja wakati ambapo tumeweza kupeana na kutuma jumbe mbalimbali kwa serikali kwamba hili jambo halituridhishi. Mfano tu, vijana hawa tunaowaita ma Gen Z waliweza kujieleza mwaka jana kupitia kwa mitandao, kupitia kwa arafa mbalimbali walizozifikisha kwenye bunge, kwenye serikali tekelezi, wakiwa waambia kwamba huu mswada wa fedha sisi hatuupendi, unatukandamiza kwa njia fulani fulani.
Ndio.
Wakapeleka kwa wabunge, kuambia wabunge, tafadhalini sana msiupitishe huu mswada. Lakini wao na rais wakawa wanatumia mamlaka waliopewa kwa mabavu, wakawa wamepitisha. Na baada ya hapo basi ikawa lile ambalo limesalia kujieleza ni kupitia kwa maandamano. Sasa wanapofanya maandamano, nanyi mwaja na vitoa machozi, mwaja na risasi, risasi za mpira, risasi za moto, mwamwagia maji ya sumu, basi hapo serikali imekosa mwelekeo. Uongozi ni uongozi kwa kutajwa kwa jina lake kamili na kamilifu, ni uongozi wa kidikteta, uongozi wa kiimla.
Yeah.
Na kitu lazima kiweze kutajwa kwa jina lake kamili na kamilifu, na kiweze kukemewa, na kisha kikemewe kwa nguvu tu, ikiwa ni kitu kiovu, kitu kilicho na uozo, kitu kilicho na uvundo, lazima kitajwe kwa jina lake na kiweze kukemewa.
na kukemewa kwa nguvu tu.
Daktari, inaonekana kwa maoni yako ni kama hujapongezwa kwa yale ambayo serikali imekuwa ikifanya kwa miaka 3. Hivi unataka kutuambia kwamba kwa hii miaka 3 ambapo serikali imekuwa mamlakani hakuna jambo la busara ama la kulipigia debe kusema kwamba kweli kuna kazi ambayo wametimiza?
Mwanzo kabisa itabidi unikumbushe kwa sababu huenda nimesahau. Itabidi Affordable housing hapo ni ukora, ni kitu ambacho ni ukora.
Affordable housing pale. Ni ukora vipi daktari? Na tunaona ya kwamba majumba yako pale yamejengwa pale. Rais anasema kwamba kuna kazi ambazo zimetolewa kwa vijana ambao wako katika mjengo, kazi ambazo zimetolewa kwa wingi. Hivyo sio maendeleo hayo?
Ni ukora kwa sababu mwanzo hatujui kandarasi zimetolewa vipi, hatujui ni akina nani wanaohusika katika huo ujenzi. Katiba inasema kwamba raia wote wa Kenya wana haki ya kupewa habari na taarifa kuhusu kitu chochote kinachofanyika katika serikali. Matangazo yatolewe, yachapishwe, yaseme kwamba tunataka kujenga majumba katika mahali fulani, hayo majumba mitindo yake ni hivi na vile ambayo twayataka. Wale ambao huchora zile plani za kujenga nyumba wapewe nafasi waweze kupeana maombi yao ya kupewa hizo kazi za kutoa michoro. Wakisha toa michoro tuweze kuwekewa pale zingine za kuonyesha kwamba watakaojenga nao waweze kutoa maombi, na katika ule ujenzi tuambiwe ni akina nani wanaotaka kufanya kazi ya usonara, ni akina nani watafanya kazi ya uwashi, akina nani watalete mawe ya kujenga, akina nani wataleta saruji, akina nani.
Lakini kwa wale ambao Kwa wale ambao wamepata kazi vijana, je? Si.
Umeniomba nieleze ni ukora. Kupata kazi, unaweza kupewa kazi hata ya ukora ya kwenda kupiga watu, utasema kwamba nimepewa kazi. Hata yale magenge ambayo tumeyaona yakitembea mijini yakiwa yamebeba silaha mbalimbali yakipiga watu na kuwavunja miguu, wamepewa kazi. Hiyo ni kazi, lakini ni kazi ya ukora. Kwa hivyo tusije tukasema kwamba ati watu wamepewa kazi. Unaweza kupewa kazi ya ujambazi.
So mwisho wa siku hizo nyumba ambazo zinazojengwa ni kama hauna matumaini ya kwamba
Ni za nani?
Ndo hapo nauliza, ni kama hauna matumaini ya kwamba haitafikia Wakenya.
Sijui, siwezi kusema kwa sasa.
Maana umeuliza ni za nani?
Ni za nani? Hiyo ardhi wanayoijengea ni ya nani? Ikiwa utanunua, ikiwa unainunua utaulizwa ulipie hicho kiwanja au itakuwa ni vipi, zile rates zitakuwa ni vipi?
Ni ya umma ile.
Kitu ambacho kinafanyika kwa giza ni kitu cha ukora. Tukubaliane kwamba hakuna uwazi.
So hizi nyumba ambazo zinajengwa mwisho wa siku, mheshimiwa, zitamilikiwa kweli kama ni masuala yote ya ukora?
Sasa William Samoei Ruto na wale walio karibu na yeye ndio wanaoweza kujibu hilo swali, lakini mimi kama Barrack, kitu ambacho ninakiona ninakitaja kwa jina lake, jinsi ninavyokiona, taswira inayojitokeza ni taswira ya ukora.
Alright. Serikali kufika sasa imekuwa inanyoshiwa kidole cha lawama kwa mambo mengi. Mmoja wapo umesema kwamba masuala yote ya ukora. Hivi majuzi kulitokea story nzima pale katika uwanja wa ndege wa JKIA. Na upande wa pili wa opposition pale, Bwana Rigathi Gachagua na viongozi wengine wakanyosha vidole kusema kwamba kuna baadhi ya viongozi ndani ya serikali ambao kuna nyadhifa kubwa kubwa, ambao kuna uwezekano mkubwa ya kwamba wamehusika pakubwa katika shughuli nzima ya hizi dawa za kulevya, hususan drug trafficking. Baada ile expose kuiona mheshimiwa na majina ya viongozi ndani ya taifa la Kenya ndani ya serikali kutajwa, je, ni mwelekeo gani ambao unafaa kuchukuliwa ama ni hatua gani inafaa kuchukuliwa pale?
Asante. Kitu cha kwanza ni kwamba Rigathi Gachagua alikuwa katika serikali na kisha alikuwa ndani na juu akiwa kama naibu wa rais. Wasema kwamba kobe anapotoka kwenye ziwa na kutuambia kwamba mamba yu mgonjwa, ni lazima tumwamini kwa sababu wametoka Mahali pamoja katika mazingira mamoja, na bila shaka Rigathi Gachagua yajua ni nini anachokizungumzia. Kama si hivyo, basi labda huenda anatia chumvi, na iwapo anatia chumvi au kuchochea, basi inastahili achukuliwe hatua kama mtu yeyote ambaye anatoa uchochezi na matamshi ya urongo. Na iwapo hawatamkamata na kumpeleka mahakamani kwa kutoa uchochezi na matamshi ya urongo na ya kashfa dhidi ya wafanyakazi wa vitengo vya juu katika serikali, basi itatubidi tuamini kwamba yale ambayo ameyasema ni ya ukweli, na kwamba wanahofu kwamba wakimkamata wampeleke katika mahakama, huo ushahidi utaweza kujitokeza kwa wingi na kuonyesha kwamba kweli yale ambayo ameyataja ni ya ukweli, na kuwa kuna watu katika ngazi na nyanja za juu katika serikali wanaohusika katika mihadarati. Kwa hivyo hata kabla hatujawafikia wale watu, ni Gachagua aweze kupeana hiyo taarifa kwa undani, na kisha peana hiyo taarifa kwa undani, wale wahusika wakuu waweze kunaswa, na wakishanaswa waweze kuchukuliwa hatua. Lakini ikiwa ni vitu ambavyo vitawachwa vivi hivi, basi inastahili kwamba asasi zisizo za kiserikali ziweze kuingilia kati na kuweza kupeleka mapendekezo katika asasi nyinginezo za kimataifa ziweze kuhusika. Utamkumbuka kwamba kulikuwa yule bwana aliitwa Antonio Manuel Noriega wa kutoka kule Panama, ambaye alikuwa anahusika na mambo ya mihadarati.
Ndio.
Aliitwa Antonio Manuel Noriega. Na alikuwa rais na alikuwa anajihusisha na vitu vya mihadarati, na aliweza kubebwa juu kwa juu na serikali ya Marekani, akatwaliwa kule ikulu ya huko kwao, Panamanian numero uno. Walimbeba juu kwa juu na wakampeleka wakamfunga mahakamani, kwa sababu mihadarati si kitu cha kuchezea. Utamkumbuka Pablo Escobar ambaye aliweza kushikwa na kupelekwa na kufungwa. Kwa hivyo inapofikia vitu kama mihadarati, sicho kitu ambacho watu wanaweza hata kujitaja kwamba wako na uhuru, kwamba sisi ni taifa ambalo tunajikimu, tuko na uhuru wetu na watu wasiingilie mambo yetu. La, ni swala la kimataifa. Kwa hivyo visiishie hapo.
Lakini ukiangalia kuna jambo ambalo umesema ya kwamba endapo kama ni ukweli ama ni uongo, basi hatua ichukuliwe kwa Bwana Rigathi Gachagua. Lakini kwa muda sasa Bwana Gachagua amekuwa akiongea mengi against the government, masuala yote ya uhusiano na RSF pale, masuala yote ya maongeo na Al-Shabaab pale, na sasa kuongelea masuala yote ya dawa za kulevya, na kufikia sasa tujaona hatua yoyote ambayo imechukuliwa. Je, huku kote kwa kunyamaza kimya, je, kuna ashiria kwamba kuna ukweli fulani?
Basi ni ukweli sema kwamba panapofuka moshi hapakosi moto. Na iwapo atasema pale kuna moshi, tunaona moshi pale na tufikiria kwamba kuna moto, na kila mtu anyamaze, hasa wale ambao walistahili wachukue hatua wanyamaze, basi ni ukweli, na tutabaki na huo ukweli hadi ambapo ukweli mbadala utajitokeza na kutushawishi kwamba ule ukweli tuliokuwa tumeushikilia mwanzoni ulikuwa ni uvumi tu.
Ndio, Tukiangalia masuala yote ambayo yanaibuka, masuala yote ya elimu kufikia sasa, shule zile za sekondari na primary zinaingia katika muhula wa tatu pale, third term, ambapo kufikia sasa zimelalamika kusema kwamba mgavi, hela ile ambayo ilikuwa inafaa kufika pale, kufikia sasa haijafika, daktari. Na wanasema kwamba mtihani wa KCSE utakuwa na changamoto endapo zile hela ambazo zinafaa kuingia kwenye akaunti zitakuwa hazijaingia. Kufikia sasa masuala yote ya elimu, je, serikali imepea kipaumbele masuala yote ya elimu?
Ndugu yangu, Ikiwa Wakenya hawajui, acha niwaambie, nikiwa msomi wa mambo ya kisiasa, mambo ya uongozi, taifa huanza kuporomoka na kutokomea jinsi Kenya inavyofanya sasa.
Ndio. Ndio.
Vinakuwa ni vitu vya watu kufikiri kwamba ni michezo michezo tu, mizaha mizaha tu, lakini ndio kuporomoka kunapotekelezwa jinsi Kenya inavyoenda wakati huu.
Yeah.
Tumeona mambo katika sekta ya afya, tusiyazungumzie sasa hivi. Wacha nilenge mambo ya elimu pale ambapo umeenda. Natumaini walimu wanasikiza. Kwanza kabisa uangalie kitu kinachoitwa CBC,
Ndio.
ambacho ni kitu kimetekelezwa kwa pupa, ni kitu ambacho kimetekelezwa pasi na mwelekeo kamili. Ile mitaala haijaandaliwa istahilivyo, walimu hawajaandaliwa, madarasa hayapo, wanafunzi wenyewe, mwanafunzi anamaliza darasa la sita au mwaka wa sita, anasukumwa katika mwaka wa saba katika shule hiyo hiyo. Hakuna tofauti anayoiona kwamba tuweza kusema anaelimika. Elimu sio tu kule kufundishwa hisabati katika darasa au kufundishwa Kiingereza au historia. Elimu ina ujumla wake ambao ni mpana zaidi, kwamba unaingia katika mazingira tofauti, unakutana na watu tofauti kutoka katika maeneo tofauti, unakutana na walimu tofauti, kila kitu kinakuwa kipya, unaanza kujifunza mafunzo mengine mapya ambayo ukirudi kwenu wanakuona kama huyu mtu kuna mafunzo tofauti anayoyapata. Hapa tofauti wanayoiona ni ile sare ya shule ambayo sasa unaanza kuvaa sare tofauti na wale wanaoingia katika mwaka wa kwanza, kwa sababu nafasi imepatikana ya wale wa kuingia katika darasa la kwanza wanakuja. Ndio tofauti umeiona. Na kisha unaona kwamba wakati wengine wanafunzwa na mwalimu mmoja katika shule ya sekondari. Ni mafunzo gani hayo tunayeyazungumzia? Mitihani inafanywa ile tunaita KPSEA, nadhani inaitwa KPSEA, ile ya mwaka wa sita. Umewahi kuona matokeo ya huo mtihani? Kwanza hiyo mitihani maana yake ni nini? Ikiwa wanafunzi watababaishwa na kuangaishwa na kufanya mitihani ambayo matokeo yake hayajulikani, ni ya nini? Ukisha toka hapo sasa tuanza kuambiwa kwamba hakuna fedha, hazijatolewa za mtihani wa KCSE. Mwaka jana nilikuwa kule South Sudan, hapa juu tu South Sudan, huko Juba, nikaenda mpaka kule Yambio. Unapata kwamba matokeo ya mitihani yamemaliza miaka miwili hayajatolewa. Na hiyo mtihani wa miaka miwili haijafanywa.
Ndio.
Kwa hivyo ni kusema kwamba miaka 4 imepotea.
Ndio.
Unapocheza na elimu ya watoto, unacheza na siku za baadaye za taifa, kwa sababu hao watoto ndio watakao chukua majukumu ya hapo baadaye. Nikuulize swali moja tu na naomba unijibu. Mwaka wa 83, 1983, 1983, wewe ulikuwa wapi? Nijibu tu.
Hatukuwepo bado.
Hatukuwepo sote.
Hamkuwepo.
Ndio.
Basi mwaka huo ambao nyinyi hamkuwepo, ndio mimi niliajiriwa kazi ya utangazaji hii mnayoifanya. Sisi sasa tumeondoka hapo. Nyinyi ambao hamkuwepo, Ndio mmechukua hizi kazi za utangazaji. Ukienda kwenye haya maofisi yenu ya huku, kisha toka studioni, wale ambao wamesimamia hizo kazi hapa wakati huu, yule aliye juu zaidi labda alikuwa katika kidato cha kwanza au kidato cha pili.
Kweli.
Sisi tukiajiriwa hizi kazi, na wengi utawapata walikuwa labda katika shule za msingi, wengine wengi walikuwa hawajazaliwa. Kama wale ambao walikuwepo wakiongoza serikali wakati huo wangecheza na elimu, msingekuwa hapa mkifanya hii kazi, au kazi mnaifanya ingekuwa ni mbovu mbovu tu. Sasa ukienda kwenye mahospitali ni vizazi vipya, sio wale ambao tulihitimu nao katika chuo kikuu mwaka wa 83. Ukienda kwenye uhandisi ni vivyo hivyo. Ukienda kwenye uhasibu ni vivyo hivyo, kila mahali. Kwa hivyo kitu kimoja ambacho msicheze nacho ni elimu. Chezeni na vitu vinginevyo mkitaka, kama ni kuiba pesa muibe, mkitaka kufanya nini. Kila jamii hutunza watoto na kuwalea vizuri. Ukitaka kuona jinsi kesho itakavyokuwa, hata kwako nyumbani, tazama watoto wako, jinsi unavyowalea, jinsi wanavyotendewa, itakupa mwelekeo kwamba kesho itakuwa hivi. Kwa hivyo elimu serikali isicheze nayo. Hizi pesa ambazo wanatangatanga nazo na kusema kwamba wanafanya kitu kinaitwa empowerment, ziende katika elimu. Hizi pesa ambazo wanasema wanazitoa katika makanisa Jumapili, na kanisa ambalo hupokea hela kama hizi limelaaniwa na Mwenyezi Mungu, limelaaniwa. Kama kuna mtu mchungaji anasikiza, ajue kwamba kuna kisa kile cha Naaman na mfanyakazi wake Yadi, ambaye alichukua pesa ambazo hazikustahili zichukuliwe. Ni laana wanajiletea. Hizo pesa ambazo tunaambiwa kwamba ni mabilioni sijui ngapi zinatakikana kujenga kanisa katika ikulu, ziende katika mashule yetu. Watoto ni lazima tuangalie, walimu tuangalie. Kila mara tuasikia fujo, na nikiangalia upande ule kwenye jedwali pale naweza kumuona Akelo Misori kule kwenye ile studio nyingine, bila shaka bila shaka.
Malalamishi bado ni ya elimu na GSS teachers pale. Lakini vile tukiangalia, umetaja kuhusu masuala yote ya utumiaji wa hela vibaya. Upande wa pili ukiangalia sekta muhimu muhimu kama afya, elimu ambazo zinahitaji hela zikikosa ugavi wao, lakini upande wa pili tunaona kwamba baadhi ya viongozi wanazunguka katika kaunti tofauti tofauti. Kwa mfano hii ya majuzi ya CS Bwana Murkomen akizunguka kwa ajenda yake ya usalama, zaidi ya milioni 700 pale imepata kutumika. Je, unaona kwamba hili ni ajenda ya muhimu zaidi, masuala yote ya usalama kuliko masuala yote ya elimu na afya?
Usalama ni muhimu kwa sababu pasipo na usalama hakuna kingine cha maana kitakachojiri.
Ndio.
Kwa hivyo usalama ni muhimu mno. Wale ambao tumepata nafasi na bahati ya kuishi katika nchi hii kwa miaka mingi, tuweza kuzungumzia wakati ambapo tumekuwa na usalama, tukawa tumepiga hatua kubwa kimaendeleo katika kanda hii yote ya Afrika Mashariki na Kati. Tuweza pia kukumbuka nyakati ambazo tulikuwa na ukosefu au upungufu wa usalama na yale pia ambayo yaliweza kujiri. Nakumbuka mwaka wa 1982 wakati ambapo kulikuwa jaribio la mapinduzi. Mimi nilikuwa mwanafunzi katika chuo kikuu cha Nairobi. Nakumbuka jinsi ambavyo kulikuwa na mchafuko mbaya sana katikati ya mji, katika viunga vya mji, katika sehemu mbalimbali. Nakumbuka pia michafuko mingineyo ya kisiasa katika miaka ya baadaye, Na vita vya kikabila. Kwa hivyo usalama hatuwezi kufanyia mzaha. Hayo yakishatajwa, hatujui hasa hizo hela anazozunguka nazo Murkomen ni za kwenda kufanya nini katika maeneo yale anayozunguka akienda. Kweli kabisa sheria zetu na ukweli ambao unajidhihirisha wenyewe ni kwamba masuala ya usalama hamwezi kuyataja yote pariwanja, lazima mengine yaweze kubanwa, lakini katika huko kubanwa kusije kukawa na ulaji wa mlungula, kwa sababu hatujui ni nini ambacho wamekifanya katika sehemu nyingi ambazo wameenda, bado tunaona kuna ule ukosefu Wa usalama.
Wa usalama.
Hayo nikisha yasema, nitawapa nafasi ya kuweza kutudhihirishia kwamba kweli zile hela zinazotumika zinatumika kwa njia ya haki na kwamba sio mirija.
Tukiongelea masuala yetu ya usalama, ni kama Bwana Murkomen ako na imani sana na wanajeshi wetu na maafisa wetu kuhakikisha kwamba wametekeleza masuala yetu ya usalama. Lakini hivi majuzi tunaona kwamba maafisa wetu waliopelekwa kule Haiti wengi walijipata katika hali ya sitofahamu, familia nyingi hapa Kenya zikiwachwa na majonzi, wengi wao familia zingine zikisema ya kwamba hata sisi wengine tulikuwa hatujui kwamba wapendwa wetu walikuwa wamepotea au wengine kuaga dunia. Je, kwa maoni yako daktari, was it necessary for our troops kwenda Haiti all the way from Africa mpaka Haiti?
Siwezi kujua walienda Haiti kufanya nini. Nimekueleza kwamba ni msomi wa mambo ya sayansi ya kisiasa, msomi wa historia, msomi wa mambo ya uhusiano baina ya mataifa. Na uhusiano baina ya mataifa ni siasa za kimataifa, ni siasa baina ya mataifa.
Ndio.
Na siasa zozote zile ni kitu ambacho kinatakikana kiwe na mazao. Hata tunaposhiriki katika siasa na kuunda serikali, hiyo serikali uamuzi wake, utekelezaji wake wa kazi ni vitu ambavyo lazima viwe na mazao, na hayo mazao yawe ni mazao kwa taifa. Tunapopeleka polisi wetu kule Haiti, hatujui ni mazao yapi ambayo tunayatarajia. Hata kazi zote za ubalozi na ubadilishanaji wa mabalozi ni kitu ambacho lazima kiwe na mazao. Wale ambao wamewatuma mabalozi wao hapa kwetu Kenya, kuna kitu ambacho wamekilenga katika taifa la Kenya na katika kanda hii yote ya Afrika Mashariki, nchi jirani, wanajua ni nini wanachokitaka na kwamba faida itakuwa ni nini, mazao ni nini. Tunapokuwa hapa na wanajeshi wa Uingereza kwa mfano, kule maeneo ya Nanyuki na katika maeneo mengineo kwenye ufuo wa bahari, wanajua wale waliowalete huku wanajua mazao ni nini kwa nchi zao. Marekani yuko hapa, Mwingereza yuko hapa, Wafaransa wako hapa, wanajua kile ambacho wanafaidi.
Wanafaidi. Ndio.
Sisi tunapoenda Haiti hatujaambiwa kile ambacho tutafaidi. Tumeambiwa kwamba Umoja wa Mataifa umeweza kuamua kwamba kutakuwa na mseto wa askari kule Haiti na Kenya itaongoza faida yetu, mazao yanayokuja huku yakiwa ni nini, ni vitu ambavyo lazima vielezwe. Baada ya hayo, tuseme tu kwa ufupi kwamba yanapotokea maafa huko, ni kitu cha kusikitisha na ni kitu ambacho kwa bahati mbaya kinatarajiwa. Wajua, askari wanapoenda katika vita wote na hata jamii zao hujua kwamba kuna watu watauawa, lakini kila mmoja huwa anatumaini kwamba hatakuwa mimi.
Na familia zao huwa zinatarajia kwamba hatakuwa wetu. Na hayo maafa kwa bahati mbaya yanapotokea, serikali ina jukumu la kuweza kuwaliwaza wafiwa na kuweza kuwaeleza kwa njia mwafaka yale ambayo yamejiri, njia ya utu, njia ya kibinadamu, ya ubinadamu inayojua kwamba lile ambalo limetokea ni la kusikitisha, litawaacha na majonzi na maumivu na majeraha ya moyo ambayo yatadumu kwa muda mrefu, kwa miaka mirefu, kwa miongo mirefu. Nyinyi mkisha yasahau, mkisha piga hatua, mmeenda mbele, wale waliompoteza mtu wao bado wanaendelea Bas.
kuwa nayo majonzi hayo. Hivyo tukiangalia masuala yote ya familia, kuna familia ambazo kufikia sasa ziko taabani, familia ya Bob Njagi na Nicholas Oyoo pale, ambapo kufikia sasa taarifa ambazo zinatoka zieleweki eleweki kukuwa abducted katika taifa jirani ambalo liko hapa hapa tu Uganda, na kufikia sasa tujapata mwelekeo wowote kwamba je, kuna namna yoyote ambapo serikali ya Kenya na maongeo na Uganda kuhakikisha kwamba wawili hao wamerudi nyumbani katika njia ya usalama. Je, kwa maoni yako kuna uzito wowote na majirani yetu?
Unajua serikali za Kenya, Uganda na Tanzania zimeweza kujibwaga katika ujambazi.
Ndio. Oh.
Ujambazi. They are rogue regimes.
Kenya, Tanzania, Uganda.
Uganda, hizi zote tatu.
Rogue regimes.
Rogue regimes. Kuna sheria za kimataifa zinazohusiana na uhamiaji na kuna sheria ambazo ni za kitaifa, na hizi sheria zote mbili hukutana, kuna mahali ambapo zinapatana.
Ndio.
Ikiwa akina Njagi na Oyoo wameenda Uganda na wamevunja sheria za Uganda, wakamatwe, wafikishwe katika mahakama ya kule Uganda, watajwe kama wahalifu washukiwa na waweze kupitishwa katika hatua za kujaribiwa katika mahakama.
Ndio. Ndio.
Ikiwa Boniface Mwangi ameenda Tanzania na kuna sheria ya huko Tanzania ambayo ameivunja, akamatwe, apelekwe katika mahakama ya Tanzania na achukuliwe na hatua za kisheria. Ikiwa Kizza Besigye ameingia Kenya na amevunja sheria za Kenya, akamatwe kama jambazi mshukiwa na apelekwe katika mahakama. Sasa hapa Kenya mnamnasa Kizza Besigye, mnamficha katika vyombo vya usafiri na kumpeleka kule Uganda. Huyu dada huyu mwingine ninasahau jina lake, huyu mwanahabari alikamatwa hapa Kenya wa Tanzania akiwa anasafirishwa kwa njia ya kijambazi.
Ndio.
Imekuwa uhusiano wa Afrika Mashariki sasa ni uhusiano wa kijambazi. Serikali zinafanya vitu vya kijambazi. Sisi ni watu wa jumuiya, tunapokuwa na hafla zetu mbalimbali tunacheza nyimbo zetu za kitaifa. Tukishacheza nyimbo za taifa, tunacheza wimbo wa Jumuiya ya Afrika ya Mashariki. Jumuiya ya Mashariki ni lazima iwe na maana fulani kwa raia wa Afrika ya Mashariki.
Ndio.
Tunasafiri kwa pasi ya usafiri ya Afrika ya Mashariki. Maana ya hii pasipoti tunayoitumia ya Afrika ya Mashariki ni nini? Tuna bendera hata ya Afrika ya Mashariki. Maana yake na umuhimu wake ni nini?
Ni gani? Ndio.
Ikiwa viongozi watatumia vitu kama hivi kwa umabavu, nimeweza kuona taarifa ambazo zimeelekezwa kwake Muhoozi Museveni zikisema kwamba yeye amepeana amri kwamba wanajeshi wa huko waweze kuwashughulikia hawa Wakenya ambao wamewaita majambazi. Majambazi hawashughulikiwi na wanajeshi.
Wanajeshi hushughulika na watu ambao wako katika vita. Majambazi wanakamatwa na kupelekwa kwenye mahakama.
Kwa hivyo kufikia sasa serikali ya Kenya ni jambo gani ama ni kitu gani ambacho kinafaa kufanya ama ni hatua gani ingekuwa imechukua? Maanake ni muda sasa.
Sasa unajua vile ambavyo nimesema, wakisha kuwa majambazi wanashirikiana.
Kwa hivyo ni ushirikiano.
Hakuna hatua wanayoichukua. Uliweza kuona wakati ambapo huyu Boni Mwangi na huyu dada Mganda walipokuwa kule Tanzania wameshikwa, Bwana Musalia Mudavadi ambaye ni waziri mwandamizi na wakati huo waziri wa mashauri ya nchi za kigeni alionekana ni kama mtu ambaye amevifurahia na anavisherekea, akisema kwamba mkienda katika nchi za watu wengine ni lazima mjue kuna sheria Za huko na lazima, na akisema hayo hakuweza kutueleza kwamba hawa ni sheria zipi za huko ambazo walikuwa wamezivunja.
Sheria za huko.
Kwa hivyo kuna ujambazi, kuna serikali ambazo sasa zaweza kutajwa kama serikali za kijambazi.
Kwa hivyo nasema kwamba serikali sasa deliberately imenyamaza kimya.
Naona hivyo, ijapokuwa labda waweze kutuonyesha kwamba kuna kitu wanachokifanya.
Right. Chama cha DNA kusonga mbele, chama cha DNA mpango mzima kufikia mwaka 2027. Daktari, mmejipanga vipi? Mpango ni gani? Hatua ni ipi?
Kwanza asante sana. Chama cha DNA tunapozungumza wakati huu, kuna uchaguzi mdogo unakuja kule Magarini tuna mtu wetu anaitwa Gumbao Furaha Ngao anatetea hicho kiti cha huko Magarini. Ukienda katika sehemu za Malava tayari kuna Joab Manyasi ambaye amejitokeleza na sisi tumempa cheti tayari. Tunawania hicho kiti na tutawania tu kwa nguvu. Wajua, Mwingereza amesema kwamba it's not the size of the dog in the fight, it's the size of the fight in the dog that counts.
Kwa hivyo ukisema size ya dog na size ya vita, watu watauliza chama cha DNA kando na kuwa na viongozi tofauti tofauti, je, chama cha DNA kimejipanga kutoa presidential aspirant? Maana kufikia sasa huo ndo gumzo. Is the dog capable of fighting?
Wajua kwamba hivi vitu vya kusema tumetoa presidential aspirant, presidential candidate na kura bado ziko miaka 2, hivi ndivyo vitu ambavyo vinatupoteza. We should be talking about the issues in this country. Kuna maswala nyeti ambayo tunastahili tuwe tunayazungumzia. Nimeweza kutaja kwa kifupi tu maswala katika uwanja wa elimu wakati huu ambao hayazungumziwi na bunge. Bunge lingestahili liwe limeshatupatia mwelekeo, limesharekebisha hivi vitu, lakini bunge liko limetekwa nyara na Ikulu. Kuna vitu ambavyo tunastahili tuwe tunavizungumzia katika uchumi kwa undani, hatuvizungumzii isipokuwa vyama vidogo vidogo, kwa sababu sisi ni wadogo. Ukiwa mdogo lazima ukubali kwamba mimi ni mdogo, lakini sio udogo wangu, ni udogo wa ile dynamite ambayo iko ndani Yangu.
Iko ndani yako.
Vitu rais tutapeana wakati unapofika na hivi viti vyote tutapeana watu, lakini wakati huu tuweze kuwa tunapeana msukumo, mwelekeo kwamba taifa tunataka liende Njia fulani, sio kila siku watu kujipiga vifua na kusema kwamba mimi ndiye ninayestahili zaidi.
njia fulani.
Mnapokuwa mmepeana mfumo mzuri unaostahili, haitajalisha ni nani atakayekuwa rais, kwa sababu he or she will fit in like a new glove.
Kwa mpigo tena zaidi, Daktari Barrack Muluka, Secretary General, Democratic National Alliance, DNA Party, shukran sana kwa muda wako.
Asante sana Rio.
Kwa mpigo. Naomba nirudie ule msemo unasema the dog
It's not the size of the dog in the fight, it's the size of the fight in the dog.